خير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuendelea leo na kipindi chetu ambacho bado tunazungumzia wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ummahatul mu'minin ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachagua kwa ajili ya kuishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jana tulimezungumzia juu ya Zainab bint Jahsh, Ummul Mu'minin Zainab bint Jahsh, na yeye ndio tulikuwa tukiendelea naye kwenye kipindi chetu, na tukaona vile Zainab zile sifa ambazo kwamba amesifiwa nazo, zile sifa ambazo kwamba Ummul Mu'minin Zainab aliweza kusifiwa nazo. Na katika hizo hizo sifa utapata kwamba Zainab bint Jahsh radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumzungumzia ndani ya Qur'an na kumsifu kwamba ni mu'mina, yani mwanamke ambao kwamba ana imani, mwanamke ambao kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawa na istiqama yake katika imani, pale aliposema kwamba wama kana limu'minin wala mu'minatin, haiwi kwa mu'min yote wa kiume wala mu'min wa kike. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuta hapa kwamba alimtaja yeye kwamba ni mu'min, yani yeye ni mu'min wa kike. Imani, sifa ya imani ameweza kusifika nayo Zainab bint Jahsh radhiallahu anha. Ijapo wote walikuwa na sifa ya imani, lakini unakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumsifu kwa sifa kama hiyo. Pia Zainab katika fadhila zake ni kwamba ni kwa sababu yake ndio kulishuka ayatul hijab yani neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, mkitaka kuwauliza kitu chochote, mkitaka kuwaomba kitu chochote, yani wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi waombeni min wara'i hijab, nyuma ya pazia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatoa funzo kama hilo kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ijapo hii aya ilishuka kwa sababu ya Zainab na kwa sababu ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila tu kwamba ni aya ambayo kwamba ni am, inakuwa ni yenye kutumika kwa watu wote, yani mu'min yoyote wa kike, mama wa Kiislamu hafai kutoka yeye kwenda nje kwenda kuzungumza na watu, watu wamekuja pale nyumbani kwenda kutaka kitu, au mtu amegonga mlango akatoka bila ya kujisitiri. Lazima atoke katika hali ya kujisitiri. Kwa hivyo aya hii inatoa mafunzo kwamba mwanamke yoyote wa Kiislamu, mtu amekuja nyumbani, inatakikana ukienda mlangoni lazima uende katika hali ya kuwa una stara. Haufai kwenda hivi hivi vile ambavyo kwamba unaona watu wengi au dada zetu wengi au binti zetu wengi wakitoka kwenda kupokea mtu ambao kwamba amegonga mlango kutaka kuulizia haja au kuulizia jambo fulani. Kwa hivyo aya kama hii ilishuka kwa sababu ya Zainab bint Jahsh.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Zainab bint Jahsh Umm al-Mu'minin kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Zainab radhiallahu anha alikuwa ameolewa na Zaid bin Haritha kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kumuoa huyu Zainab bint Jahsh. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, falamma qada Zaidun minha watara zawajnakaha. Na wakati ambao kwamba Zainab alipotekeleza haja yake kwa Zainab, tukakuoza wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuoa Zainab alikuwa tayari ameolewa na Zaid bin Haritha ambaye ni kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyemuoza Zaid bin Haritha Zainab bint Jahsh. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kumuoza Zainab bint Jahsh, kumuoza Zaid bin Haritha, na tukumbuke kwamba Zainab alikuwa ni mwanamke wa Kiquraish, mwanamke ambaye kwamba ni Mwarabu. Alikataa mwanzo Zainab, akasema kwamba mimi siwezi kuolewa na mtumwa. Kama tunavyojua Zaid bin Haritha ni Mwarabu ambao kwamba ndiyo kulikuweko na vita ambao kwamba vilitokea kati yao wakati wa zamani, na akachukuliwa yeye kama mtumwa kuja kuuzwa huku sehemu za Makka, na akawa yuko kwa Khadija vile tulivyosimulia katika wakati tulipozungumzia Bi Khadija radhiallahu anha. Na alafu kisha baadaye Bi Khadija ndiye akafanya nini? Akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam Zaid kama ni zawadi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha huru huyu Zaid bin Haritha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtafutia mke ambaye ni Zainab bint Jahsh kwa ajili ya kumuoza Zaid bin Haritha. Lakini wakati ambao kwamba alitajiwa Zainab masala ya kuolewa na Zaid bin Haritha, alikataa kwanza. Alikataa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Basi akasema kama ni amri ya Mwenyezi Mungu basi mimi nakubali. Na isitoshe kulishuka aya kuzungumzia jambo kama hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakati Zainab bint Jahsh alipokuwa amekataa kuolewa na Zaid bin Haritha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haiwi kwa mu'min, haiwi kwa mtu ambaye kwamba ni mu'min wa kiume wala wa kike, Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanapohukumu jambo kwamba watakuwa na khiari juu ya jambo kama lile. Kwa sababu tukumbuke kwamba Zainab alipokuwa ameambiwa kwamba aolewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aolewe na Zaid bin Haritha, yeye alisema kwamba nitafikiria kwanza. Lakini aya kuja ikaja kusema kwamba hakuna kufikiria, kama ni jambo ambalo kwamba ni amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, mtu mu'min hakuna tena masala ya kufikiria, wewe lazima ni kufata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haiwi kwa mu'min wa kiume wala wa kike, Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanapohukumu jambo kwamba watakuwa na khiari kwamba je wafanye ama wasifanye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na yeyote ambaye kwamba na muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake basi amepotea Upotevu ambao kwamba ni wa wazi kabisa. Kwa hivyo aya kama hizi zikawa zimeshuka kumwonyesha Zainab bint Jahsh kwamba hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye sasa akawa ameridhika kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemwamrisha na mtume wake kwamba aolewe na Zaid bin Haritha. Na unakuta kwamba hii ndoa ilikuwa na hikma kubwa sana ya kutaka kuondoa zile tofauti za kikabila, tofauti za mtu kujiona kwamba sisi ni hivi na wengine hawa ni hivi. Yani aya hii ilikuja kuondoa hizo tofauti tofauti ambazo kwamba ziko kwenye jamii zetu ambazo kwamba zina ugonjwa mwingi. Kwa hivyo aya hii na ndoa hii bidhat, hasa hii ndoa hii ya Zaid bin Haritha kumuoa Zainab bin Jahsh ilikuja kwa ajili ya kuondoa ugonjwa huu ambao kwamba ulikuwa uko kwenye jamii, kwamba mtu fulani hawezi kuoa huyu, mtu fulani hawezi kuoa mtu fulani, na kwamba kuna tofauti ya huyu na kuna tofauti ya huyu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ametupa mafunzo akatuambia kwamba idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, wakati wowote atakapowajia mtu ambao kwamba mnaridhia dini yake na tabia zake, basi muozeni. Maadamu mtu ana dini na maadamu mtu tabia zake ni mzuri, basi hizi ndio sifa ambazo kwamba zinatakikana zikamilike kwa mwanamume. Zikikamilika basi muozeni. Lakini unakuta kwamba watu wengi wamekeuka mafunzo kama haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwishowe ndoa zimekuja kuwa ni tabu, zimekuwa ni ndoa ambazo kwamba zinavunjika ovyo ovyo, kwa sababu sisi wenyewe ndio tumeamua kwenda kinyume cha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile ambavyo kwamba ametufundisha. Zainab aliridhika kuolewa na Zaid bin Haritha vile ambavyo kwamba tumeelezea, na ndoa ikafungwa, na wakawa sasa wanakaa ndani ya nyumba yao kwa utulivu sana. Katika siku hizo za kwanza waliishi maisha mazuri ambayo hayakuwa na malalamishi, na Zainab bin Jahsh akajiliwaza kwamba Zaid bin Haritha anaitwa kwamba Zaid bin Muhammad. Kwa hivyo hili jambo kidogo lilimpa yeye kutaka kujiliwaza kidogo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemchukua Zaid kama mtoto wake. Na wakati wa zamani ilikuwa kwamba mtu unaweza ukamchukua mtoto na ukamfanya kama mtoto wako, na akawa anaweza kukurithi na kufanya kila kitu. Na hata kwa mfano yule mtoto ikiwa ameoa mke, basi yule mke hufai kumuoa. Lakini Uislamu ulipokuja ukaja kuvunja mambo yote yale ambayo kwamba alikuwa akipatikana wakati wa kijahilia, na kwamba mtu huwezi kuoa yule binti ambayo kwamba ameolewa na mtoto wako wa kujibandika. Bali sitoshe, Uislamu ukaondoa kabisa masala ya mtu kuchukua mtoto na kujibandika mtoto kama yule kwamba ni mtoto wake. Kwa hivyo Zainab kabla ya hapo alikuwa amejiliwaza na kwamba huyu ni Zaid bin Muhammad, na ikawa sasa anaona kwamba ni sifa pia kwa mume wake anaitwa Zaid bin Muhammad, na hiyo ikawa sasa karibu kidogo inaondoa zile hisia za kwamba huyu ni mtumwa. Kwa hivyo akaweza kujiliwaza kwa hali kama hiyo huyu Zainab bint Jahsh, na kuweza kuishi vizuri na Zaid bin Haritha. Na matatizo yalianza kutokea baada ya aya ziliposhuka za kusema kwamba ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamun nabiyyin, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba wa mmoja wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Pia vile vile yeye ni mwisho wa mitume. Kwa hivyo ilipokuwa aya hii imeshuka na ikabatilisha masala ya kwamba Zaid kuitwa kwamba Zaid bin Muhammad, hapa pia sasa ndio matatizo mengine sasa yalianza. Ikawa Zainab anajiona kwamba yeye ni wa juu zaidi kuliko Zaid bin Haritha. Kwa hivyo ikawa maisha hayaendi vizuri ndani ya nyumba yao. Ikawa kila mara Zaid bin Haritha anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kumshtakia kwamba Zainab anatasarraf, anafanya hivi na anafanya hivi, anamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo kwamba yanajiri katika nyumba yake na matatizo yale ambayo kwamba anampitia kwa nyumba yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia kwamba amsika alaika zaujak, mzuie mke wako, yani kaa na mke wako wala usimpe talaka. Kila Zaid akija kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam matatizo ambayo kwamba anapata kwa mke wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimhimiza kwamba yeye aendelee tu kukaa na mke wake na wala asiwe na wasiwasi na fikra ya kutaka kumwacha mke wake. Ikaendelea hali hiyo mpaka ikawa sasa Zaid anaona kwamba ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani kuweza kuishi na Zainab, kwa sababu maisha yanakuwa hayana furaha. Maisha ya mke na mume yanataka utulivu. Litaskunu ilaiha, ili upate utulivu kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka masala ya ndoa mtu apate utulivu. Vile unavyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata utulivu kwa Khadija radhiallahu anha na wale wake wengine wote ambao kwamba aliwaoa na hasa Bi Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alikuwa akipata utulivu, na hivyo ndivyo ndoa inavyotakikana kwamba mtu aweze kupata utulivu. Lakini sasa huu utulivu ulikuja kukosekana katika hii nyumba ya Zaid bin Haritha, na ikawa sasa haiwezekani tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ashamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba madam sasa maisha ya hawa yamekuwa ni magumu, akawa ashamdokezea kwamba yeye atakuja kumwoa Zainab bint Jahsh. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashadokezewa kwamba yeye atakuja kumwoa Zainab bint Jahsh radhiallahu anha. Hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdih wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshah falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, kumbuka ukimwambia yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa neema, amemneemesha, ambaye ni Zaid bin Haritha, alikuwa mtumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa kwenye utumwa na akamweka yeye aishi na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an'amta alayhi, na ukampa wewe pia ukawa umemneemesha, umemfanyia uzuri, umemfanyia uzuri, umeishi na yeye vizuri, mpaka ilikuwa kwamba Zaid kwa sababu ya uzuri ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameishi na yeye, wazazi wake walikuwa wamemtafuta huku na huku, wakaja wakasikia kwamba yuko Makka na yuko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja wakasema, sisi tumekuja kufuata mtoto wetu, alitekwa katika vita na hatukujua kwamba yeye yuko wapi, na maadam sasa yuko kwako, sisi twaomba kwamba uturudishie mtoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi sina matatizo yote, nitamuita yeye, akikubali mtaenda na yeye, na akikataa basi atabaki hapa, mimi nitaishi na yeye. Hapo Zaid radhiallahu anhu akaitwa, akapata wazazi wake, akawasalimia, akafurahi kuwaona wazazi wake.
Wazazi wake wakamwambia kwamba sisi tumekuja kukufuata, twende nyumbani. Zaid bin Haritha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa khiari, akamwambia ukitaka nenda na wao, na ukitaka ishi hapa, wewe uko nyumbani. Zaid bin Haritha radhiallahu anhu akaamua kwamba yeye ataishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wazazi wake, vile ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtendea wema. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi, kumbuka vile ukimwambia yule ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha na wewe pia ukamtendea uzuri. Amsika alayka zawjaka wattaqillah, mzuie mke wako na umuogope Mwenyezi Mungu. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Zaid hata baada ya kuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye atakuja kumuoa Zainab bint Jahsh. Lakini yeye alikuwa akimwambia hivyo hivyo Zaid kwamba mzuie mke wako na umuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema watukhfi fi nafsika, na wewe Muhammad ulikuwa ukificha hayo katika nafsi yako. Ulikuwa ukificha mambo hayo katika nafsi yako, mallahu mubdi, mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuyadhihirisha. Wewe ulikuwa unajua kwamba utamuoa na unamwambia kwamba mzuie mke wake. Watukhfi fi nafsika mallahu mubdi watakhsha an-nasa, na unaogopa watu. Wallahu ahqqu an takhsha, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayefaa kuogopewa. Wewe ulikuwa ukiogopa watu kwamba watu watakuja kusemaje kwamba Muhammad ameoa mke wa kijana yake. Hayo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiogopa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba falamma qada Zaidun minha watara zawajnakaha, lakini Zaid alipokidhi haja yake kwa Zainab, akaonana naye kimwili, akaonana naye vile mke anavyoonana na mume wake, zawajnakaha, tukakuoza wewe, likay la yakuna ala almu'minina haraj fi azwaji ad'iyaihim idha ma qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Tumekuoza wewe Zainab bint Jahsh, likay la yakuna ala almu'minina haraj. Hikma ya kwanza ni kwamba waumini wasione kwamba kuna makosa yoyote fi azwaji ad'iyaihim, kwa wale wake wa watoto wao wa kubandika. Idha ma qadaw minhunna watara, wakati unapokuwa wameingilia hao wake zao. Wakana amru Allahi maf'ula, na amri ya Mwenyezi Mungu ikawa ni yenye kutekelezwa. Hivyo ndizo hizo aya ambazo kwamba zilishuka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam lao angekuwa anaficha wahi, hakuna aya ambayo kwamba ilikuwa ni nzito sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Bi Aisha anasema kwamba lao kungekuweko na aya ambayo kwamba ni mzito zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hii ndio aya ambayo ilikuwa ni nzito kwake. Lao angekuwa ni mwenye kuficha aya asiwaelezee watu, ni aya hii, kwa sababu aya hii ilikuja na uzito zaidi katika moyo wake. Aya hii inazungumzia yale ambayo kwamba yalikuwa yanapitika katika moyo wake. Aya hii inaonyesha vile ambavyo kwamba yeye alikuwa tayari ameshajua haya mambo na alikuwa akiogopa tu kusema, anaogopa watu vile watakavyozungumza. Aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa ni mwenye kuificha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hafichi kitu chochote. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale wenye kusikiliza maneno na kuyafata yaliyokuwa mazuri.